Mchezo umemalizika, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, ngao ya jamii hatimaye imemalizika na Young Africans wameibuka na ushindi wa goli 1-0 na hatimaye ni bingwa mpya wa ngao ya jamii ambayo amechukua mbele ya mtani wake Simba Sports Club. E bwana, sasa hivi stori kubwa ni Simba na Yanga na Yanga kuchukua ubingwa. Mtaani kote kumechafukwa, mashabiki wa klabu ya Yanga wakishangilia ushindi wao ambao wameupata hii leo mbele ya mtani wao. Bila shaka mchezo ulikuwa mzuri, kipindi cha kwanza kimeanza, Simba Sports waliweza kupress kwa kasi kubwa kiasi ambacho mashabiki wa Yanga waliamini pengine wanaweza karuhusu goli mapema, lakini mwisho wa siku Young Africans walipambana kuzuia mashambulizi ya Simba Sports, baadaye wakarudi kwenye mfumo, wakafanikiwa kurejea kwenye mfumo na Young Africans wakauchukua mchezo kipindi cha kwanza kwanza dakika ya 15 mpaka dakika 32 Albert Kangwanda anafanikisha kuwapatia Young Africans uongozi wa goli moja, cross kutoka kwa Shadrack Isaka Boka Mede Mede na Albert Kangwanda kupachika goli lake la kwanza kwenye NBC Premier League, lakini pia akiwa na Young Africans pia akifunga timu kubwa Simba Sports Club. Mchezo mkubwa ambao umefuatiliwa na watu wengi, hatimaye Young Africans ameibuka kidedea. Hii ni ngao ya jamii ambayo mshindi anaibuka na kombe ya ngao ya jamii, hatimaye Young Africans wamefanikisha. Kumbuka msimu uliopita Simba Sports alichukua kombe hilo kwa mikwaju ya penalti, lakini msimu huu imekuwa tofauti. Young Africans wamerejesha ufalme wao kwenye ngao ya jamii. Lakini yote kwa yote ni kwamba mchezo ulikuwa mzuri kwa mchezo wa kubadilishana. Kipindi cha kwanza dakika za mwanzo aliuchukua Simba Sports, alikuwa na umiliki mkubwa sana. Dakika za mwisho za kipindi cha pili cha kwanza Yanga wakauchukua mchezo na wenyewe wakafanikiwa kupachika goli lao la kwanza. Lakini kipindi cha pili mchezo ulikuwa mzuri. Kipindi cha pili dakika za mwanzo mwanzo Young Africans waliuchukua mchezo kwa kiwango kikubwa, lakini kuanzia dakika ya 85 mnyama akauchukua mchezo, lakini hakufanikiwa kupachika goli, ila mchezo ulikuwa ni wa vipindi na Simba Sports wameshindwa kupachika goli licha kupata on target mbili, wameshindwa kupata goli. Ila Young Africans wangekuwa na utulivu katika safu yao ya ushambuliaji, walikuwa na uwezo wa kupata magoli mengi zaidi. Tumeona bwana Kangwanda akakosa goli lingine, lakini pia Shalulile akakosa goli la wazi na bwana Shetule pia na yeye amekosa goli la wazi. Maana kungekuwa na utulivu katika safu ya ushambuliaji ya Young Africans, pengine wangeweza kupata magoli mengi zaidi kwenye mchezo wa leo, mchezo ambao mashabiki walikuwa roho juu, pengine wangeweza kupoteza mbele ya mtani wao mnyama, lakini imekuwa tofauti. Goli moja limewatosha kabisa Young Africans kuliprotect na kuhakikisha kwamba mchezo unamalizika ikiwa ni sufuri bin sufuri, ni kuwa 1-0. Bwana, kazi ya mnyama ni kwa viongozi. Bila shaka viongozi wa Simba Sports wana kazi kweli kweli kwa mashabiki zao, kwa sababu kumekuwa na sintofahamu kwenye usajili wa msimu huu. Hawajafanya usajili mzuri kabisa, lakini pia hapa mwishoni pia wamezingua kwa Selemani Mwalimu. Kwa hiyo na kuna tetesi inasema kwamba uongozi wa Simba kuna mpasuko, kwa maana kuna mgawanyiko. Kwa hiyo kabisa nakwambia hii leo mashabiki wa Simba Sports lawama zao zote watazihamishia kwa viongozi wao. Bila shaka viongozi wana kazi ya kujieleza, au cha kufanya hapa ni kufanya jambo kubwa, kwa sababu usajili bado haujafungwa. Maanake hizi siku mbili zilizobakia wanatakiwa kufanya jambo kubwa ambalo litawatuliza mashabiki wa klabu hiyo ambao wamekuwa wakisapoti timu yao hata ikiwa kwenye hali ngumu, lakini kwa msimu hivi ya karibuni kuna mgawanyiko wa viongozi ndio unaosababisha mambo yote haya yanatokea katika klabu ya Simba. Msimu uliopita angalau dirisha dogo walifanya vizuri na walisajili wachezaji wazuri kiasi ambacho walirudisha matumaini wana Simba, lakini Msimu mwingine huu umeanza, kumekuwa na migogoro ya hapa na pale katika uongozi wa klabu ya Simba kati ya Mangungu pamoja na Mohamed Dewji, lakini pia na Jayrutty. Mpaka wakati huu kuna makundi matatu katika klabu ya Simba: kundi la Jayrutty, kundi la Mohamed Dewji, lakini pia kundi la mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza Mangungu, kitu ambacho itakuwa ni ngumu kuiendesha timu hiyo kama itakuwa na makundi mengi kiasi hiki. Bila shaka leo ni sherehe kwa wana Yanga, lakini pia ni huzuni kwa wana Msimbazi, ni vilio, hawawezi kulala kwa amani kwa sababu wamepoteza tena mbele ya mtani wao. Naam, mwanafamilia, ni ukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kwa urahisi zaidi.